Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekutana tena kwa mara nyingine katika kupeana faida mbalimbali za adhkar na dua. Na leo tumekuja na adhkar moja muhimu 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 sana. Watakiwa uifanye wewe mwenyewe hii, na insha Allah utakuja kuona faida yake baada ya kuifanya. Lakini hii ina muda wake maalum, kuna nyakati yake maalum. Nimekuletea hivi sasa kwa sababu nataka utumie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kuna faida yake na kuna nyakati yake na kuna muda maalum ambao ukifanya inakuwa ndo nzuri zaidi. Kwa hiyo chukua karatasi, chukua peni, nikuelekeze ili uweze kuandika, ili ule muda ukifika basi uweze kufanya wewe mwenyewe. Na kabla sijakwenda kukutajia hii adhkari ya kuifanya, hii utaifanya ule muda wa kutaka kuftari. Bi maana zikiwa zimesalia dakika kama 3 au 2 ambazo unajua muda huu karibu adhana inaadhiniwa. Kwa mfano labda kwenu nyinyi mnafuturu labda saa 12 na dakika 40, basi ikifika dakika 38 anza hii adhkari isome, ili mradi kwamba iende ikakutane na adhana. Yani adhana inaadhiniwa na wewe ndo unamalizia ile adhkari yako. Itakuwa bora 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 sana ukifanya hivyo. Na wallahi ukifanya adhkari hii alafu chochote utakachokiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anakupa shekhe. Anakupa muda huo huo, yani Mwenyezi Mungu anakupa haraka, pengine hata siku haishi Mwenyezi Mungu anakuwa anakupa. Fuatisha utaratibu, twende nikuelekeze adhkari yenyewe ya kuisoma, alafu na wewe ukafanye wewe mwenyewe. Ni muhimu sana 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 sana. Sisi huku, mimi hapa nilipo, sisi huku tunafuturu kwenye saa 12 kama na dakika 40 na kitu hivi. Sifahamu katika mji wako ambao unayoishi unafuturu saa ngapi. Lakini subiri dakika 2 zile, mfano kama dakika 50 unafuturu mfano, basi dakika 48 wewe anza kusoma adhkari hii. Kama kwenu mnafuturu labda saa 1:15, basi ile saa 1 dakika 13 anza adhkari hii. Yani dakika 2 au dakika 3 kabla ya kwenda katika ule muda wa kufuturu ndio utakwenda kusoma adhkari hii. Wallahi kama utaisoma kwa dhati, utasoma kiikhlasi kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali na utakwenda kupata kile ambacho wewe utachokiomba baada ya kusoma adhkar kama hii. Sasa chukua karatasi na peni nikutajie ili uweze kuandika. Chukua karatasi na peni nikutajie ili uweze kuandika, alafu nikupe faida zake sasa. Na wale ambao wanaulizaga namba ya simu, namba ya simu ni 0793 052 052 ama 0740 50 34 54. Kwa wale ambao wana maswali ya private, maswali ya kwenye WhatsApp, basi unaweza kutumia namba hizo hapa ambazo nimezitaja. Na hapa kabla sijakwenda katika dua, niwatangazie Waislamu kwamba kuanzia mwezi 15, kuanzia mwezi 15 tuna dua maalum. Tumeamua hii tuifanye mpaka mwezi wa Ramadhani unapoisha. Hii tutaifanya mpaka mwezi wa Ramadhani utapoisha. Hii maalum ya nini? Hii ni kwa ajili ya wale ndugu zetu ambao wanaojitoa mara kwa mara katika swala zima la kuwaenzi, kuwajali, kuwathamini na kuwafuturisha wale watoto yatima. Sasa hawa cha kuwalipa hakuna, cha kuwapa hakuna, basi malipo yao ni bora kuwatolea, kutoa hii sadaka ya dua, kwa maana kuanzia mwezi 15 mpaka pale mwezi utakapoandama wa Dhulhijja, kila siku kila siku. Lakini ikifika kuanzia mwezi 20, basi hii dua yao itakuwa inafanyika usiku, maana itakuwa na mkesha ule siku 10 zile. Lakini kwa sasa itaanzia 15 na kwenda kila siku atakuwa wanafanyiwa watu hao. Na uzuri kwamba kila yule ambaye anayetuma sadaka yake, basi jina lake tunaliweka katika daftari maalum. Kwa hiyo kuanzia mwezi 15 watu hawa watakuwa nao mpaka mwezi utakapoandama, kwa watu wale ambao wanaijali na kuthamini na kufuturisha watoto wale ambao ni yatima. Hii ni tangazo maalum, taarifa maalum nimewapa. Kwa hiyo mjielewe hilo na mlielewe hilo, na tutakuwa tunatumia message kila siku. Tutatumia message ule muda ukifika, tunatumia message kwenye WhatsApp, kwa sababu wengine wako nje, wengine wako Tanzania. Tutakuwa tunatumia ni message inshallah.
Chukua karatasi na peni sasa niende nikakutajie. Chukua karatasi na peni niende nikakutajie na vipi utasoma. Nimesema utasubiri dakika 2 au dakika 3 kabla ule muda wa kufuturu, yani kabla ile adhana kuadhiniwa. Utasoma dua hii au adhkari hii. Utasema Allahumma dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfir dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Narudia tena, utasubiri dakika 2 ama dakika 3 kabla ule muda wa kufuturu. Utasoma hii mpaka ile adhana inaadhiniwa. Ule muda utakapokuwa inaadhiniwa adhana, na wewe ndio utakapomaliza. Kwa hiyo ule muda ambao utakapoadhiniwa adhana sasa, wewe ndio mwambie Mungu sasa nini shida yako. Mwambie Mungu sasa nini haja yako. Nairudia tena, ikiwezekana mwenye kuandika basi aweze kuandika. Unasoma Allahumma dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. La ilaha illa huwa al-alimul karim. La ilaha illa huwa rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Narudia tena kwa mara ya pili au kwa mara ya tatu kwa msisitizo, na maelekezo tayari nimeshatoa na jinsi ya kusoma nimeshaeleza tayari kwamba dakika 2 au dakika 3 kabla kufuturu ndio utasoma dua hiyo, na baada ya kusoma mpaka ile adhana inaadhiniwa ndio utamwambia Mungu haja na shida uliyokuwa nayo. Utasoma Allahumma dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. La ilaha illa huwa al-alimul karim. La ilaha illa huwa rabbul samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hii ndio dua utakaisoma na nitaiandika hapo chini. Utaifanya kila inapoadhiniwa, kila dakika 2 kabla ya adhana. Jitahidi hii, anzia sasa, anzia leo, anzia kesho mpaka pale mwezi wa Ramadhani utakapokuwa umeisha. Mpaka pale mwezi wa Ramadhani utakapokuwa umeisha. Kwa hiyo anzia kesho. Ukiona zimebakia dakika 2 ama dakika 3, basi utakuwa unaifanya hii, unaifanya ile muda saa adhana inaadhiniwa, wewe ndio utakuwa unamwambia Mungu, ya Rabbi, mimi shida yangu kadha, shida yangu kadha, haja yangu kadha. Unamwambia Mungu maneno. Lazima utumie fursa. Ramadhani hii ni golden chance, ni nafasi ya dhahabu ambayo tumepewa. Kwa hiyo itumie nafasi hii, tuitumie fursa hii na tumwambie Mwenyezi Mungu haja zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya sahali na atakupa katika yale ambayo kwamba wewe umemuomba. Kwa hiyo ni adhkari muhimu sana hii, tuilete katika kipindi hicho, na nimekutajia muda maalum ambao utafanya ni ule muda kabla ya kuadhiniwa adhana, basi utafanya bi maana dakika 2 kabla. Hata kama utasema ufanye dakika 1 kabla, sio mbaya, utafanya na imani kama itakuwa dakika 1 kabla hujamaliza, basi na adhana itakuwa inaadhiniwa. Kwa hiyo ikimaliza adhiniwa adhana, pale ndio wewe unamwambia Mungu, mimi shida yangu hivi, watoto wangu mimi hawanielewi, watoto wangu mimi hawanisikii, wamesoma vizuri, kazi hawana. Utamwambia, yani utamshtakia pale sasa Mwenyezi Mungu yale mambo ambayo kwamba wewe yanakusibu katika moyo wako, yanakusibu katika nafsi yako, ndio utakwenda kumwambia Mungu katika sehemu kama hiyo. Inshallah, nafikiri nimeeleweka. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba tukutane katika kipindi kijacho, katika darasa lijalo la adhkar na dua, pamoja na kuendeleza darasa mbalimbali na mambo mbalimbali yanayohusu mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa kheri, ni mwezi ambao una mambo mengi sana ya khairati. Kwa hiyo tukutane katika kipindi kijacho. Share video hii na watu wengine ili faida hii waweze kuipata na watu wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.